Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu, nafurahi kusimama mbele yenu, na nilikuwa nimemwambia Hamza kwamba mimi bado sijakuwa profesa, lakini natarajia hizo ni dua njema biidhnillahi alkarim itakuwa kwa maombi yenu. Nafurahi pia kusimama mbele ya masheikh wakubwa wakiongozwa na Chief Kadhi. Niko na marafiki zangu Sheikh Hamis, na nimependelea zaidi kwamba mzungumzaji wa kwanza ametupatia nafasi nzuri ya kuangazia mada niliyopewa, si yangu, kuzungumzia juu ya parenting and child development in Islam. Mwaliko wenyewe ulikuwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa niko na tashwishi kwamba Kiswahili changu sijui kitakubalika ama la, lakini nitajaribu kwa uwezo wa Allah kutafsiri hii mada kwa njia itakayokubalika. Mimi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Moi University, lakini katika wanaita Constituent College inaitwa Bomet University College. Kule pia ni msimamizi wa shule hiyo, the Dean of School of Arts and Social Sciences, na niko kuongelea juu ya hii mada Parenting and Child Development in Islam. Kwa kusema kweli, si kazi rahisi kuwa mzazi bora na mlezi bora. Hili ni jukumu kubwa. Kwa hiyo tunaomba Allah atusahilishie jukumu hili la kuwa wazazi bora katika Uislamu. Kwa kusema kweli, mujtama wa Kiislamu na hili kongamano, haya nitakao yote zungumza yote twayajua, imma tu mzungumzaji ni mwingine ama ni mgeni, na labda njia ya kufikiliza ule ujumbe labda ndio ni tofauti. Kwa hiyo wasikilizaji watukufu, ulezi umekuwa mgumu katika mujtama wa Kiislamu. Tuko na matatizo, na mzungumzaji wa kwanza ameshataja baadhi ya matatizo. Kwanza, wengi wetu hatujui majukumu mazito ambayo Uislamu umetupatia kisheria kuwa wazazi. Kwa mfano, kuna wengi wamesema, daktari mzungumzi wa kwanza, kwamba jamani, kuna wengi madada wanahitaji kuolewa kama mke wa pili. Wengi wetu katika moyo tulikuwa tusema tupe hizo namba. Jamani, ni jukumu, si rahisi, na tutapeana dalili kuonyesha kwamba si kazi rahisi. Labda siku nzuri tu ni ile ya harusi, baada ya hapo jamani ni matatizo. Lakini Allah hapo hapo ndani ya hayo matatizo amesema kuna mawaddatan wa rahma. Sasa sisi tuyatafute yale mawaddatan wa rahma. Alafu pili, wengi wetu huwa tunaingia katika mambo ya ndoa na matarajio ya hali ya juu sana, yako peponi peke yake hayo matarajio. Kwa hiyo utakuta kuna wakati yale matarajio hayatopatikana, kuna tatizo.
Na haya lazima tujaribu. So what do we do? Kwa hiyo itabidi tujadiliane katika fursa yo 1 hour nimepewa, tujaribu kuona namna gani haya matarajio ambayo ni ya juu zaidi tunayokuja nayo katika ndoa tunaweza kuyatatua. Umma nasema tuko na changamoto, na kama Waislamu kongamano kama haya lazima yawe ni mwanzo, tuendelee kutafuta suluhisho. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatotubadilishia hali ima iwe mbaya mara nyingi mpaka sisi wenyewe tubadilishe namna tunavyoendesha mambo yetu. Kwa hiyo kwa uchache mimi nitaangazia mambo manne. Kwanza, majukumu yetu kama wanandoa, bwana na bibi, majukumu yao ni yapi, ili lau tutatekeleza majukumu yetu kama sheria inavyotaka, matatizo mengi yatakuwa tutayatatua. Alafu nitaangalia mada ya kuwa wazazi katika Uislamu, haki za mtoto katika Uislamu, na ikiwa muda utaturuhusu nitaangalia jambo linaitwa child development, namna mtoto anavyokuwa katika mustakbal wa Kiislamu. Sasa majukumu ya ndoa, mume yuko na haki zake na mke yuko na majukumu yake. Mke yuko na haki zake na yuko na majukumu. Yaani haki utaipata baada ya kutekeleza majukumu fulani. Haya mawili yanaenda sambamba. Nitaanza na majukumu ya husband, mume katika ndoa, majukumu yake ni yapi? Iwapo tutayajua majukumu kama mwanamume, basi matatizo mengi yale masala yameulizwa, unahitaji kujua mshahara wa mwanamume au la, hilo ni jukumu ama si jukumu? Ikiwa si jukumu, basi jipunguzie mzigo. Yeah. Jipunguzie mzigo. Tutamuuliza tu mwanamume, je, ametekeleza sharti majukumu aliyopewa na sheria ama la? Hapo usipowajibika kuna tatizo, na shida nyingi zinazopelekwa kwa makadhi wetu yanahusiana na kutojua haki na majukumu yetu kama wanandoa. Kwa ufupi, hii si mada yangu, mada ni ile ya ulezi, lakini nimeona bila kuanzia pale ulezi utaleta matatizo. Kwanza, jukumu la mwanamume wakati anataka kuingia katika ndoa ni kulipa mahari. Hii ni lazima, ni sharti ya kutimia ndoa. Lazima jamani, mulipe mahari. Msione mtoto wa watu anaelea, vimeundwa. Njia moja Allah ameifanya ni sharti ya kutimia ndoa, anaitwa atuhunna sadaqatuhinna nihla, wapeni wanawake wakati mnapowaoa mahari yao bila kuwapunja. Na katika aya nyingine akasema hata ikiwa ni kama qintara, yani uzito wa jabali, yani la dhahabu, wapeni. Kwa hiyo ukitaka kuingia na kufurahi katika ndoa lazima muwape wanawake mahari yao. Lakini na hawa wetu ni wagumu zaidi. Aya inawaambia wakiwapeni kwa kupenda kwao kile ulichowapa kama mahari, kuluha hanian maria, kuleni basi bila kufujafuja mpendavyo, lakini kwa hiari yake. Usimlazimishe mwanamke kwamba mimi nilikupatia milioni 1 basi hata 100,000. Ni yeye mwenyewe. Hii ni mali ya mwanamke, Si lazima iwe pesa, inategemea kitu chochote kilicho na thamani, bora kiwe ni kitu cha halal. Kitu cha pili, jukumu la mwanamume katika Uislamu ni tuishi na wanawake katika wema, na huo wema hauwezi kuja ila tuwe na subra wakati tunaishi pamoja. Haja amesema mtu amelelewa miaka 25, nilikuwa nasikiliza, kwa mzazi wao, na wewe umelelewa kwenu peke yenu kwa mzazi wenu. Sasa muje pamoja, sasa muwe immediately kugongana. Vitu viwili vikiletwa pamoja havibali kugongana. Lazima tunalazimishwa wanaume, lazima Mwenyezi Mungu anatuhimiza tuishi na wanawake kwa wema. Ikiwa kwa mfano wakati mnaishi kwa pamoja kuna kitu hakikupendezi, wewe wataka figure 8, yeye maskini ni figure 11 ama ni ngapi sijui siku hizi. Alright? Huenda kukawa kuna kitu hakikupendezi, lakini Allah anasema usije ukawa umekataa kitu ama hukipendi kitu ambacho ndani yake Allah ametia mema mengi zaidi, na mojawapo Allah huenda akawaruzuku yule yule mwembamba, akawaruzuku watoto wema, na hilo ni jambo ambalo limefichika wakati unaishi na mwanamke. Jambo la tatu muhimu ni nafakat, maintenance. Mwanamume yuko na jukumu la kisheria, hata mwanamke yule awe Madiha hapa, daktari amesema yeye yuko na mshahara wake. Sheikh Hamis, ni jukumu lako kwa mfano kuwalisha, kuwavisha, kuwapa makazi. Haijaambiwa iwe nyumba ya ghorofa jamani. Alright? Wakiwa wagonjwa huenda ikabidi lazima tuwashughulikie. Iwapo wao kwa mfano nyumbani kwao mwenyewe amelelewa ni mtu alikuwa yuko na kijakazi, baadhi ya ulama wanasema ni jukumu lako kumpatia standard hiyo ya maisha. Lakini yote haya nafakat inategemea uwezo wa bwana, inategemea hali halisi ya yule mama, status yake, inategemea pia kwamba yote haya jamani yafanyike katika mustakbal wa kati na kati. Balance consideration are very important. Basi yule ambaye ni tajiri mwanamume awajibike kulingana na utajiri wake, na yule ambaye uwezo umekuwa kidogo, aya ile inasema basi awajibike vile vile kwa uwezo ule alionao. Alafu kitu cha tatu ama cha nne, kuna vitu ambavyo hatuwezi vitia tathmin, lakini vinatakikana juu ya mwanamume, nayo haya ni mambo tunayaita compassionate rights. Ni vitu ambavyo huwezi vihesabu. Leo ninanunua gora 2 za leso, kilo 5 za sukari, mchele. Lakini haya ni mambo lazima pia Allah ameyafanya juu yetu, lazima tuwapende, tuwe na usawa wakati ni zaidi ya bibi mmoja, na zile feelings alizotaja, zile aina fulani zile za mapenzi aliyoyataja pia yanatakikana pale ndani. Jamani, msiswali tu msikitini usiku mzima, hii mili pia iko na haki zake, na hiyo tunaziita compassionate rights. Lakini hapa mambo ya mapenzi, it's what is called what is humanly possible. Kuna kiwango cha zaidi, huwezi sema umempenda huyu 70%, basi huyu mwingine pia. Hiyo ni mambo ambayo Allah peke yake yuko na uwezo, na Ar-Rasul ameomba yale ambayo hana tamalluk nayo basi Mwenyezi Mungu. La nne ama la tano, mwanamume yuko na ameshurutisha na sheria apeane environment ya spiritual growth both for the wife and the children. Yani ni jukumu la mwanamume kuona kwamba bibi na watoto wanakuwa katika mustakbal wa Kiislam, kama alivyosema wa'mur ahlaka bis-sala. Hii ni amri inapewana kwamba lazima kama mwanamume tuamrishe watoto wetu waswali, au qu anfusakum wa ahlikum nara, ewe mwanamume waepushe wake zako na watoto wako kutokamana na moto. Kwa hiyo lazima tuko na jukumu la kutengeneza mazingira mazuri, wewe mwenyewe waswali, kama mlivyosema kwamba tukija hapa siku za usoni tujeni sote pamoja, bwana na bibi, kuwa anfusakum wa ahlikum nara, ili sote tukiingia peponi basi tuingia pamoja na watoto wetu. Alafu la mwisho kwa uchache, kuna ile naita disciplining right. Wakati mama amekuwa nushuz, ametoka katika mipaka ile ya Allah, basi mwanamume yuko na haki amepewa kisheria ya kumregesha katika taa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamethubutu katika Quran na principles ziko za namna gani unaweza kumrekebisha mwanamke wakati ametoka katika taa. Aya haijaanza kwamba wapigeni wakati wamekosa, la la la, hiyo ni kauli ya mwisho kabisa. Na hilo pigo pia jamani, si la kuvunja. Kwa hiyo lazima tuzijue hizi haki zetu ili tuwajibike ipasavyo. Kwa haraka, mwanamke naye majukumu yake ni yapi? Na majukumu ya mwanamke ni haki ya mwanamume. Ya kwanza, jukumu la mwanamke katika ndoa ni taa, ama jambo tunalita obedience. Hili ni jambo Allah amelishurutisha kwa mwanamke kumtii bwana wake, na katika hadith Ar-Rasul alisema sallallahu alaihi wasallam, lau angalimwamrisha mja kumsujudia mwingine, basi angalimshurutisha mwanamke kumsujudia. Ni miongoni mwa mambo ya taa. Lakini hii taa jamani, si jambo ambalo liko na misingi yake. Si jambo tu mwanamume atiiwe katika kila jambo, la, iko na mipaka yake. Taa peke yake iko katika maarufat, yani mambo ya khair. Ar-Rasul asema la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa katika kumtii kiumbe katika jambo ambalo linamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haja pale uliposema watu wanawashurutisha wanawake wageuke, imeenda kinyume. Haifai mwanamke kumtii bwana anapoamrisha jambo ambalo limetoka katika misingi ya dini. La pili, sexual intimacy, hiyo ni amri, lazima mwanamke awe tayari kumtekelezea bwana wake tendo la ngono, tendo la kujamiana, kwa sababu wajua amelipa mahari, anakulisha, basi na wewe umfurahishe kidogo. Yaani majukumu katika dini yanakuja na sharti. Kwa hiyo, lakini jambo hili pia lazima lifanyike katika muktadha fulani. Dini yetu haijaasha jambo lolote. The intimacy required of us, Ar-Rasul ametuonya tusiwaendee wanawake kama wanyama vile wanavyoendea. Hakuna hata ile hubu ile. Umeona asmini, umeenda kuoga, kucheza mpira kule, kulima, jasho ndilo hilo, waja tu. Lazima foreplay is demanded of us. Na pia kitendo hiki kitendeke wakati Yule mwanamke yuko nje ya hedhi, si mgonjwa, na pia mustakbali wake lazima uwe pia tayari aandaliwe. Iwapo ana hofu kwamba jamani, tukifunga huu mlango watoto wapitapita hapo majirani tafuteni mbinu na wasaa ambao tendo hili litafanyika kuheshimu ile hadhi ya yule mwanamke. Majirani nao wanasikiliza, hey, leo amekuja huyo bwana, basi kelele. Decency must be preserved wakati mambo haya yanatendeka. Basi ile fursa kwamba mwanamke akiwa mgonjwa yuko na ruhusa mpaka apone, wengine wetu tunaitumia vibaya. Leo naumwa na kichwa, na huyu bwana wajua amekuita katika firash, kitanda, lakini huenda ikawa ni ile nguo, ile leso na chakula hukutimiza bwana, ndio anatumia kisingizio cha. Kwa hiyo lazima balance, kila mmoja atimize wajibu wake. Basi jambo la tatu ambalo ni jukumu la mwanamke kulifanya ni alinde sehemu zake za siri zisiwe zinaweza kupatikana na mtu mwingine asiyekuwa bwanake. Na hapa kuna siri kubwa kwamba asifanye pia huyu mwanamke kitendo ambacho kitamkataza katika mujtamaa huu. Huyu bwana huenda akakatazwa kupata mtoto. Yaani mwanamke haruhusiwi kwenda kufanya contraception bila ya idhini ya huyu bwana katika mambo haya ya kuficha, na haruhusiwi pia kuleta mtu ambaye huyu bwana hafurahii kuwa kwake nyumbani wakati hayuko. Hilo mwanamke haruhusiwi. La mwisho, kuondoka nyumbani bila sababu ya sheria, bila idhini ya bwanake. Hapa jamani, kuna kaul ambayo lazima tuiweke wazi. Je, ni kila kitu mwanamke akitaka kukifanya lazima ampigie bwanake simu? Kwa mfano, sheria imepeana udhuru mwingi, ima katika mambo ya ibada anaweza kwenda bora. Kwa mfano haji, ile haji iliyo si ya sunna, yani umra, la ima akiwa kwa mfano bwana akikataa na yeye ni yuko na istitaa, bora awe itarudi pale pale, la ta'ata limakhluq fi ma'siyati al-khalq. Kiwa kwenda kuswali anaweza kwenda, lakini kwa mfano mwanamke amekuwa mgonjwa maututi, bwana hayupo, aende hospitali ama lazima asubiri? Katika kisheria jamani, misingi ya kisheria ni matano. Katika protection of life, kwa mfano ugonjwa sasa, anaweza kuchukua hiyo fursa aliyopewa na sheria, makasidi sharia, aende akatibiwe, basi atamwarifu bwanake, mimi hospitali bana, sasa uje utume hiyo. Haya ni mambo yanakubalika kimsingi na mengineyo ambayo sasa yote haya yakitendeka, mwanamke akitimiza wajibu wake na mwanamume akitimiza wajibu wake, mimi nasema hapa hubu reboot ndio itapatikana. Hii mada yenu ya conference itatokea tu, nyinyi mnaita Kiswahili huba reboot, lakini hii ni hubu will be rebooted, yani itakuwa kila mmoja, hakuna njia watu wataikhtilafiana mume na mke wakati kila mmoja anajua wajibu wake wa sheria. Na twasema ikifanyika hivyo, basi ile mawaddatan wa rahma itapatikana, amani na rehma katika ndoa zitapatikana. Na ili niingie katika mada nyingine, watoto watakaozaliwa katika jamii, katika familia ambayo bwana anajua wajibu wake, bibi anajua wajibu wake, biidhnillahi hawa watoto watakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa Tuje katika mujtamaa wetu, parenting in Islam, hali halisi ikoje? Sisi kama wazazi sote tuko na weledi wa kulea watoto, lakini je, mbona hali zinazotukabili leo sisi kama Waislamu, ukiangalia community ya Waislamu, je, familia zetu ni nzuri ama zimepondokea katika maadili fulani? Mimi ngalipenda kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa ameisifu ndoa akaipatia sifa wa min ayatihi, akaifanya hiyo ni miongoni mwa ishara zake kwamba ameumba mume na mke na akajalia ndani yao huruma na mapenzi, akaitaja kwa sifa hizo, alafu jambo hilo hilo awe ameliachilia tu sisi Waislamu tusikilize Bongo Flava ndio tupate fikra za namna gani mwanamke tumshughulikie, ama tuangalie hizi sinema zenu zile munaangalia. Hayumkiniki, jambo hili ni zito, na Allah amepeana muongozo ambao lazima tuufate ili ulezi uwe ni kama vile alivyotarajia kati yake na Khadija ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na kati yake na Nana Aisha radhiallahu anhu. Sasa kinyume cha kwamba maadili yetu mara nyingi tunafata muongozo wa vitabuni, novels, muongozo wa sinema, ndio utakuta tuko na changamoto katika mustakbali wetu. Sasa wewe ukija kama mwanamume, wanawake wansikiliza zile Bongo Flava, yote yale yaliyoko mule ndio anataka yatendeke katika nyumba, hamtoelewana. Sasa changamoto tulilonalo katika ulezi ni, daktari ameashiria, tuko na changamoto ya kileo tunaita absentee parents. Watoto wanaishi peke yao, wazazi wako nje huko wanatafuta ajira. Mimi niko Eldoret huko Bomet, mama yuko anakimbia kufanya kazi kwengine, watoto malezi bora hawana. Sasa aghlab watoto wetu jamani, wanakuwa bila ile sura ama mwongozo wa mzazi ama mwongozo wa mama. Hiyo ni shida moja tuko nayo. Ya pili, watoto wetu kwa kulingana na kila mmoja anakimbia, watoto wetu hivi sasa wanalelewa na mayaya. Hili limethubutika kabisa, ama care centers wamepelekwa huko boarding. Sasa mtoto huyu atalelewa vipi wakati yule anayemlea pia ni mtoto, huyo yaya mwenyewe anayemlea? Pili, huyo anayemlea pia hana knowledge ya kumlea yule mtoto. Sasa watoto wetu, it's a reflection ya wale walezi wao, kwamba ikiwa yaya knowledge yake ni ya grade 4, basi mtoto wako knowledge yake atakao kuwa nayo ni ile ile ya grade 4. Kinyume chake, hata huyo yaya pia hakumpatia ile knowledge ya grade 4 aliyoachana nayo, anamfungulia TV cartoons. Huo ndio end product ya watoto wetu walivyolelewa. Sasa ukisikia mtoto anatukana wakati yuko na miaka 4, ima inatoka kwa yaya ama inatoka kwa cartoons. So tuko na tatizo, lazima turudi tujiulize tutasaidika vipi. Jambo la tatu ambalo linaonyesha kwamba tuko na shida ni decline in morality, hali halisi ya morals zetu zimedorora. Mujtamaa wetu jamani, lack of proper parenting imeleta watu wengi hawafati maadili ya Kiislamu. Na sikilizeni hizi takwimu ambazo nitawapatia mara moja tu kuonyesha kwamba tuko na shida. Jamani, katika mujtamaa wetu cases of child abuse are on the rise. Watoto wanabakwa hata wa miaka 3. Kuna hizo fikra Zimetoka ni zinaashiria kwamba ulezi wetu umeharibika. Mfano huo. Wa pili, mihadharati. Kila mmoja hapa tembea maeneo yetu kutoka feri mpaka Lungalunga, maeneo makubwa yaliyo na mihadharati ni haya yetu. Wale wa Meru kule hawali gomba, magari yote hajaferi huko. Kwa hiyo ni ishara jamani kwamba malezi yameanza kuharibika, na wakati wananunua pesa zao, yani hao watoto wetu, mwisho huwa wanakuja wanachukua haya haya madera ya mama zao ndio wauze waweze kununua haya magomba. La tatu, mfano tu kwa haraka haraka, muda ume. La tatu, watoto wetu wanaanza mambo ya kuhusiana haya infatuation mapema tu sana, na niko na takwimu hapa kubwa tu ambazo zinaashiria maeneo yetu. Watoto wetu wa miaka kati ya 15 na 24, hizi tumezipata katika Demographic Health Survey, imetoka ya mwaka 2022, zinaashiria kwamba asilimia 24 ya wanawake kati ya umri wa 15 na 24 wameanza mambo ya ngono na watu wasiokuwa mabwana zao, asilimia 24 Kenya nzima. Ukija katika miji yetu ya Mombasa, watu waliohusika katika mambo hayo ni asilimia 14, Lamu asilimia 11, na Kwale kwa wanawake ni asilimia 7. Kwa wanaume kwenye umri wa miaka hiyo hiyo 15 na 24, Kenya nzima waliojihusisha katika mambo ya ngono nje ya ndoa ni asilimia 40 Kenya nzima. Mombasa, jamani, si zangu hizi takwimu, Mombasa ni asilimia 36.7, Kwale 35, Lamu 20. Jamani, haya ni mambo lazima tuyafanyie harakati kama hizi. Na mwisho, kuashiria kwamba tuko na shida ya ulezi, watoto wetu wamechukua mtazamo wa kisekula, sijui mnahitaje hii, yani wamekuwa tu Waislamu majina. Kwa hiyo wengi wetu dini hatuijui, tunasoma tu kwenye Google Scholar. Hiyo ndio namna ya hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tufanye nini? Napendekeza kwa haraka sisi kama wazazi, ili turudi katika malezi bora ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufunza na Quran, lazima tujue haki za mtoto katika Uislamu. Nitaangazia tu kwa haraka haraka haki tano za mtoto ili tumpatie ndipo aweze kuishi katika mustakbal wa Kiislamu. Kwanza, kila mtoto yuko na haki ya afya na maisha. Yani every child has a right to health and life. Kwa haraka haraka tano tu peke yake. Uislamu unatufundisha vipi ili tuone kwamba haki hii ya mtoto ya afya na maisha, lazima mtoto aishi. Kwanza kabisa, Uislamu umetufunza vipi ili tuone kwamba haki hii twaitekeleza? Kwanza, sisi hatungoji, Waislamu hatungoje mpaka mtoto awe ameshazaliwa. Kabla hajazaliwa, haki hii ya kuishi inatakikana itekelezwe. Hapa, before conception we must take measures. Lazima tuchukue harakati za kuona kwamba mtoto yule wa Kiislamu atakayezaliwa anakulia katika misingi ya kiafya na maisha yake pia, yani umri wake ama life inakuwa protected. Kwanza jamani, katika tunavyochagua bibi wa kuoa au bwana wa kuoa wa kumuoa, lazima tuchague watu ambao wako na siha nzuri. Lazima tuchague watu ambao wako na siha nzuri.
Hii inakuja kwa ajili ya kuavoid what are called in science hereditary diseases, sickle cell kwa mfano, magonjwa ambayo yanaambukizwa kutoka mzazi mmoja mpaka mwingine. Mwingine ataniuliza, sasa sisi ambao tayari tuko na hayo magonjwa tufanye nini? Tiba lazima tuitafute mapema ili mtoto akizaliwa awe yuko katika hali ya afya nzuri. Ya pili, katika mustakbali huu twasema hivi, hata wakati mumejamiana nyinyi kama bwana na bibi, lazima jamani muombe dua ili Allah wakinge nyinyi na maradhi na mambo mabaya tokamanao na sheitan. Aya, hiyo dua mwaijua nyie. Ama mmeweka jiredio pale huku mwafanya hayo, mtoto akija asikiliza, aishasikia sauti ya majiredio yale. Jamani, leteni dua ili vizazi vile vitakavyokuja viepushwe na balaa hizi za mashetani na balaa nyinginezo. Katika mustakbali huu pia tunaongezea kwa haraka haraka, lishe bora pia ni muhimu, hususan mzazi mama akiwa mjamzito. Sasa nyinyi, sisi wanaume, ukishafanya tu ile mwenzako tayari hali zimeanza kubadilika, wajitenga, alacho hujui. Sasa hii lishe bora ni jukumu la mwanamume, lazima wakati mama ni mjamzito tushughulike kumpatia lishe bora. Ina athiri ukuaji wa bongo wa yule mtoto jamani. Kwa hiyo leo ukiambiwa mi leo sitamani tena dagaa, ye mchetu wangu siku hizi, si anakuletea mtoto jamani. Kwa hiyo lazima nukta hii pia tuiangalie, ili mtoto yule anakuwa kisaikolojia, anakuwa mtoto atakayezaliwa yuko thabit kimwili na kisiha. Jambo la tatu katika nukta hii haraka haraka, inatakikana sisi pia mama ama mzazi yule wa kiume, wakati mama ni mjamzito, ajaribu kuepuka mambo yoyote yatakayomdhuru mtoto. Ar-Rasul ametuhimiza hapa katika principle ya fiqhi kwamba la dharar wala dhirar, yani usidhuru wala usidhuru mwenzako. Sasa wakati mama ni mjamzito na wewe humlishi vyema, italeta madhara kwa mtoto na itakuwa ina ikhtilafiana na hukumu ile ya sheria kwamba jamani, tusidhuru wala tusidhuriwe. Na ndiposa ukiangalia tafsiri ya haya, ndio sheria imeruhusu mama mjamzito akiwa na hofu kwamba akifunga mtoto yule atadhurika, sheria imempatia mahdhurat, anaweza kuacha kufunga, atafunga siku nyingine. Yote haya yameletwa na sheria yetu kuweza kuchunga afya na uzima wa yule mtoto. Vile vile mama akiwa ni mnyonyeshaji ana ruhusa kisheria, usijikalifishe. La yukallifu Allahu nafsan illa us'aha. Allah pia anapenda akipeana ruhusa, jamani tumieni. Kwa hiyo kina mama usijifanye wewe una compete na Aisha. Umepewa ruhusa kwa ajili ya kumlinda mtoto, itumieni fursa ile, kwa sababu ni haki ya mtoto kulindwa. Basi haki ya pili ya mtoto ni kuwa na familia, yani kunasibishwa na familia, kuwa na jina zuri na pia kuwa na haki ya mirathi. Haraka haraka, mtoto katika Uislamu lazima azaliwe katika ndoa. Hii ndio msingi umepewana kwamba anaweza kujinasibisha kisheria. Mtoto ananasibiwa na mwenye farashi, yani mwenye kitanda ndiyo ananasibishwa kwamba mtoto ni wake, na mwenye kitanda inakuja peke yake kwa ajili ya Ya ndoa. Kwa hiyo mtoto lazima awe anajulikana familia yake ni gani, anasibishwa na nasaba ya baba na mama kihivo. Ya pili, twasema katika nukta hii mtoto pia ili aweze kisaikolojia aweze kukua vyema, lazima mtoto yule apewe jina zuri. Hii imethubutu katika hadithi ya Rasul anaposema, wapeni watoto wenu majina mazuri, wapeni watoto wenu, yani wapatieni taadhima watoto wenu kwa kuwapa majina mazuri. Na baadhi ya hadith imependekeza majina mazuri ni yale yanaonasibishwa na Allah, lakini kwa sababu Allah ni Ar-Rahim, sisi tunatakikana tuseme Abdurrahim, yani mja wa Ar-Rahim ama Ar-Rahman. Abdullah pia ni jina zuri na mengineyo kama Muhammad. Lakini je, mwajua kwamba jina la Muhammad ndilo miongoni mwa jina bora zaidi na worldwide, hata Google the most popular name duniani kote ni jina la Muhammad. Na haya iko na saikolojia, si jambo tu la kufikiria. Waislamu lazima wawape watoto wao majina mazuri, hiyo ni haki ya mtoto. Kwa nini Uislamu jambo dogo, somebody can ask what is in a name, kwani jina ni nini? La, linamuathiri mtoto. Ukimpatia jina baya nukta 100, utashangaa mtoto yule ameshabiana na lile jina ulilompatia. Kwa hiyo Waislamu tuwape watoto wetu majina mazuri ili waepukane na aibu ndogo ndogo la hilo, kwani jina gani hilo? Na nyinyi wenyewe mwajua majina mabaya. Mtu aitwa Tabu kwa mfano, si atakuwa na tabu huyo, hata ukimtuma atakataa. Haya, Shaka, mtoto aitwa Shaka ama Mashaka, eh? Samahani ikiwa kuna kombo hapa au makombo. Makombo haya yale mabakio, masalio ama majina gani? Eh? Ama ni kupinda, eh? Masito. Masito yani mtu hasikii. Kwa hiyo yani mauti, maskini. Kuna mengine majina hata siwezi ataja hapa. Yani mtu ataje jina la choo ndipo ampatie. Wallahi jamani, yako haya. Kwa hiyo haya bila kwa sitaki kutaja. Dzimavi. Sasa mtoto atakuwa namna gani? Watu wenzake watamtania na haifai kutaniana. Wengine watanashabihisha kwamba wewe hakuna zuri isipokuwa lile jina alilopewa. Kwa hiyo na haki ya mirathi jamani imethubutika katika dini yetu, japo mtoto bado yuko tumboni hajazaliwa. Lau baba yuafa na mtoto yuko tumboni, haki yake ya mirathi imethubutika. Kwa hiyo lakini aghlab haki ya mirathi wanawake mara nyingi sisi wanaume katika mila zetu tunawakataza haki ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukumbushaneni, awe mwanamume awe mwanamke, Allah amesema haki yake ya mirathi lazima ipatikane. Haraka haraka. Ya tatu, nimesema tano tu, nukta tano, yuko na haki ya lishe bora na matibabu. Katika haki hii jamani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya lishe bora kina mama ni haki ya mtoto kunyonyeshwa, yani aridha. Leo najua kuna fikra mpya, sijui Daktari Madiha zimetoka wapi, kwamba wenyewe twataka tubaki size 8 hapo kwenye kifua pia zisianguke.
Kwa hiyo kina mama wanakataa kunyonyesha, kuwapa watoto haki za breastfeeding, ridhaa. Na kumbukeni Allah katika aya ndefu, aya katika Surat al-Baqara aya 233 ameyaongea mambo mazuri juu ya ridhaa. Mwajua kukamilisha kunyonyesha ni miaka miwili. Na miaka miwili. Jiulizeni, nani kati yetu hapa kanyonyesha miaka miwili? Na ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wale wanaotaka kukamilisha kule kunyonyesha. Na katika kufanya jukumu hili Allah ameelezea kila mmoja awajibike, baba awajibike na mama awajibike. Na iwapo kwa sababu moja au nyingine mama hawezi mnyonyesha mtoto, kwa mfano yuko na gonjwa ambalo lao atamnyonyesha mtoto, baba yuko na jukumu la kutafuta mama badala ama maziwa badala. Lakini uzuri wa kunyonyesha, wanasayansi wamethibitisha, mtoto mwajua miezi 6 hahitaji kitu chengine chochote, hata yale maji ya Calpol ama sijui nini, grape water hahitaji, yote yanapatikana. All the nutrients that a child requires are all found in mothers. Ona, na hii aya ilisemwa karne 15 kabla sayansi haijakuja. Subhanallah. Leo sisi twaenda kinyume. Ile bonding ile kati ya mama na mtoto inapatikana peke yake kwa ajili ya kunyonyesha. Kwa hiyo hiyo ni haki ya mtoto. Wazazi lazima tuwajibike vile vile. Lishe bora, wakati mtoto anakuwa mdogo lazima anahitaji lishe. Wao wanakula chakula kwa ajili, wanahitaji hizo lishe. Sisi wazazi lazima tuwajibike tu ili kuona kwamba watoto wetu wanakuwa katika siha nzuri. Muislamu aliye strong ni bora kuliko yule dhaifu. Ukiangalia hizi demographic figures, demographic health surveys, Kwale ni miongoni mwa kaunti mbaya zaidi katika lishe. Kwa hiyo tuangalie haya ni mambo yamehimizwa kama haki za mtoto. Jambo lingine, mtoto akiwa mgonjwa lazima tuwapelekeni hospitali. Alafu mwisho kabisa kuna chanjo zile ambazo zimethubutishika, yani zimethubutu katika sayansi kwamba zinawalinda watoto dhidi ya magonjwa tofauti tofauti. Sisi kama Waislamu katika ile nukta ya kulinda maisha tunawajibika, bora vaccination zile ziwe hazina madhara kwa mwili wa binadamu, hizo lazima tuwajibike. La msingi zaidi katika muktadha wa leo ni haki, maybe nitaachilia hii haki ya mwisho, ni haki ya mtoto kupata elimu na kupata taaluma ama talanta ambazo zitamwezesha kuwa mtu wa kujitegemea katika siku za usoni. Haki hii ya elimu jamani, imetupiga sana sisi Waislamu, na dini yetu hakuna kitu ambacho imekiacha. Aya ya kwanza iliyopelekewa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa swali, aliambiwa ikra. Hii ni ishara wazi kwamba dini yetu huwezi muabudu Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumwabudu iwapo hujaijua dini yako inavyotakikana. Kwa hiyo watoto wako na haki ya kupata elimu nzuri, na hii imethibitishika kabisa katika kauli ya Qur'an na hadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na elimu hii inatakikana ipatikane kwa watoto wetu wanaume na watoto wetu wanawake. We must provide for our children both equal educational opportunities, whether Ni mume ama ni mwanamke. Katika mila zetu, lau mzazi anapewa fursa ya kumwelimisha msichana ama mvulana, wengi wetu twajua alipozaliwa Mariam alisema walaisa dhakar kal untha, hiyo inajulikana kimaumbile, lakini katika kuwapatia educational opportunities both male and female, lazima tuwahimize watoto wetu wapate elimu. Talabul ilmu faridhatan ala kulli muslim, na wengine wakaongezea pale wa muslimatin. Kwa hiyo kuitafuta elimu ni faradhi, si jambo tuko na khiari. Kwa hiyo nitawahimiza wazazi wenzangu tuwape watoto wetu elimu, na elimu hapa ya madrasa, wengine wanasema elimu ya akhera na elimu ya kidunia. Hii balance lazima ipatikane. Na Ar-Rasul katika hadithi alisema itafuteni ilmu japo basi ni China. Sasa kule China wa baadhi ya wanazuoni wanauliza, kulikuwa kuna fatwa tafsir, ni taaluma ambayo tunaita ilma nafi', ilmu ambayo iko na manufaa ya aina yoyote lazima tuitafute. Na Allah ameisifu wale wenye kuitafuta ilmu katika Quran, Surat Al-Mujadala aya 11, amewatafadhalisha Allah, amewainua daraja wale wenye kuamini, alafu na wale ambao ni wenye watu ambao wamejikita katika ilmu. Alafu pia katika Surat Al-Fatir pia Allah amesema miongoni mwa waja ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi ni wenye kuwa na ilmu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Sasa haya yote tumeyaongea ni kwa muktadha wa watoto ambao wako na wazazi wote wawili, lakini baadhi yetu katika mujtamaa wetu kuna wengine hawana wale wazazi, kwa mfano mayatima. Je, haki zao zitatekelezwa vipi? Katika nukta hii twasema kuna baadhi ya watoto hawana wazazi, ima mmoja amefariki, na wako katika mujtamaa wetu kwa wingi. Sheria pia haijaweka pengo. Ilo pengo sheria imepeana mwongozo kwamba lazima tuwatafutieni sponsors. Haya, huyu si sponsor wa kununua simu jamani, eh? Lazima mujtamaa wetu utafute wafadhili, watoto wale ambao hawana wazazi waweze kupata zile haki zao. Nyinyi mwajua Ar-Rasul amepeana ahad kwamba yoyote katika yetu, yoyote miongoni mwetu atakayewalea mayatima atakuwa aljanna vipi? Eh? Hatain. Sasa sisi mbona jamani twaikataa pepo na Ar-Rasul ametufanyia wepesi zaidi katika kutekeleza wajibu kama ule. Sijui muda gani umebaki, naona muda umesonga. Kuna nukta ya child development in Islam imegawanyika katika nukta tatu. Yani chukua mafungu ya miaka 7 7 mpaka mtoto atakapofika miaka 21. Hivyo ndivyo sheria imegawanya namna ya mtoto anavyotaka kulelewa katika Uislamu. Nukta ya kwanza ni between 0 to 7 years or 6 years. Hii mtoto yuko tunaita chekechea, childhood. Sasa wakati kama huu mahitaji ya mtoto, yani huyu mtoto yuko very dependent on the parents. Mtoto anategemea sana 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 usaidizi na support kutoka kwa wazazi. Lakini watoto hawa jamani, lazima turudi kule kule kwa saikolojia.
Watoto hawa ni wadogo, wanajifunza kwa michezo. Na msiniulize, Nana Aisha alikuwa akicheza cheza na madoli haya. Yes, ndiposa inakubalika katika muktadha wa elimu, kwa sababu hakuna mbinu nyingine. Yeye huwezi msomea darsa mtoto wa miaka 0 to 7 or 6 years. Kwa hiyo wanajifunza zaidi kwa kucheza katika umri kama huu. Kwa hiyo tunahimizwa tuwape fursa watoto waweze kucheza, wanaigiza zaidi yale wanayoyaona kwa wazazi wao. Kwa hiyo katika muda kama huu, jamani, sisi kama wazazi tusiwe wakali sana kwa watoto wadogo wale. Mara nyingi tunawakaripia, na ndio pale saikolojia yao watoto huwa wanaanza kuchukua msimamo mwingine, wanakuwa rebels. Kwa hiyo Nana Aisha kwa kupeana uzito wa kuwalea watoto kwa huruma katika umri kama huu amesema Allah ni mpole na anapenda pia upole ama ukarimu, na kitu hakiwezi kukosa upole, ama Allah anapeana upole pia kwa kitu ambacho kimeepukana na harshness ama violence. Kwa hiyo wazazi tunawahimiza zaidi muwe wakarimu watoto wakiwa wadogo kama hivi. Nini athari ya kuwa mpole kwa watoto wakati ya miaka 0 to 6 or 7 years? Jamani, kisaikolojia pia nitaenda, wanasema katika umri huu watoto wanajifunza kwa ima kucheza peke yao ama miongoni mwa wenzi wao. Hivyo inawapa fursa ya kuweza kujua mazingira yao nyumbani, wanyama wako pale, huyu ni nyanya, huyu ni babu. Mara nyingi sisi tulikuwa tunakuwa tunacheza ile michezo ya watoto wasichana wanapika na vifuvu, wale wavulana wanachukua mishale ile. Unaona, hivi ndivyo watoto biidhnillah, watoto wanaweza kukua. Pili, katika umri kama huu watoto pia wanajifundisha namna ya lugha. Kwa hiyo nyinyi wazazi ongeeni tu kama inavyotakikana, usiongee kama mtoto, kwa sababu hawezi jifunza wakati wewe nawe umekuwa kama mtoto. Sema pa pa, sema tu baba, mama. Ongeeni kama kawaida, ndiposa watoto nao wataweza kujifunza kutoka kwenu. Alafu kucheza pia kunawapa watoto fursa ya kuweza kujua namna ya kushirikiana na wenzi wao. Ni wakati mpatie mwenzako baskeli na yeye aendeshe. Hapo ndipo anajua akija akikua, akija akioa, anajua hii juice usiinywe peke yako, mbakishie ahali, ndipo mapenzi yatazidi kwenda juu. Na pia wakati watoto katika umri kama huu ukiwapa fursa ile ya kucheza, wana ile confidence yao inajengeka. Anajua naweza kuendesha baiskeli. Basi ile fursa wanakuwa imara kama watoto wa Kiislamu. Umri wa katikati, kati ya miaka 7 sasa na miaka 12. Haraka haraka, hii ni nukta ya mwisho. Nimesema gawanyeni malezi ya mtoto katika thuluthi tatu. Miaka 7, 0 up to 7, nao nimeingia umri ule wa katikati 7 up to 12 years. Huu umri ni umri muhimu sana katika watoto. Watoto hapa ndipo wanahitaji ile tunaita yani elimu ya basic education, yani primary kwa mfano. Kwa hiyo katika umri kama huu watoto jamani wanahitaji, yani ni jukumu la mzazi kumpatia Misingi ya kisheria watoto wetu. Ndiposa katika hadithi haraka haraka inasema wahimizeni watoto waswali, wakikataa washurutisheni katika umri kama huu. Kwa nini jamani? Hii hadith si ati kwamba Uislamu unasema wachapeni hao watoto, la, kuna misingi hapa thabit ambayo imekubalika katika kisaikolojia. Nyinyi mnajua swala ndio nguzo ya dini kubwa, salatu imaduddin. Kwa hiyo katika umri kama huu wa kuwawezesha watoto kujua sheria za kuishi katika jamii, huu ndio umri ambao unatakikana sisi kama wazazi kuwahimiza watoto wafate misingi ya kidini. Kwa mfano, akishajua kuswali, inawafunza vitu tunaita discipline. Lazima amke asubuhi, very early in the morning. Yeye atakuwa ana uwezo wa kujua namna ya kukeep time. Wengi wetu sisi Waislamu hatu keep time. Kwa ajili ya salatul fajr tulikuwa hatuamki. So imehimizwa katika muda kama huu kuwahimiza watoto wafate mambo ya kidini, na wazazi pia wawe kidogo wakaze kamba, kwa sababu umri kama huu ni kama kuweka nakshi kwenye jiwe. Wallahi billahi, hadithi zile ulizofunzwa ukiwa madrasa kama mdogo mpaka kesho wazikumbuka. Lakini leo weka klasi cha ngumbaro hapa wafunze hadithi ile ile, ukipata mtu mmoja asema alhamdulillah, ni ngumu. Kwa hiyo katika umri kama huu wanasayansi wametuhimiza tuwape watoto wetu ilmu ambayo itakuwa ni kielelezo chema katika mustakbal wa siku za usoni. Mwisho kabisa ni kati ya umri tunaoita adolescent stage, umri wa kati ya miaka 12 na 18. Hapa ikiwa ni mzazi lazima ukunje kanzu upigane na mtoto. Expect opposition from your children at this age. Huu umri jamani wa baligh, watoto wamejulikana kisaikolojia, ndio wanapinga amri za wazee wao, wazazi wao. Sasa huu lakini ni muda muhimu kwa wale watoto, huwa wanajaribu kuvumbua vitu ambavyo hawavijui. Kwa hiyo lazima wako curious. Mara atakuuliza, we baba, hii ni amri yako ama ni amri ya Allah? Atakuuliza, baba, kwa nini unataka nifanye jambo hili? Lazima utaulizwa, kwa sababu hawa watoto pia wanaiga zaidi wale wanayoona kwa rika lao, peers, they are highly influenced. Yani pia amenyoa nywele, ameacha rasta huku, lakini chini kote, na yeye ataiga. Ameona footballer, na yeye anataka kuiga. Kwa hiyo wanaiga zaidi wale wanayaona kule. Lakini twasema hivi, wewe mzazi ukiwa mkali kama simba wakati kama huu, huyo mtoto atakuwa anazidi kukuasi katika amri zako. Sasa lile linatakikana, daktari hapa amesema communication channels, lazima ufungue njia ya kuwasiliana na huyu mtoto wakati wa miaka 12 na 18. Yale mambo ambayo hayajui mlete karibu, mfanye rafiki yako, mama, daughter, your daughter, bring them closer to you wakati wamefika umri kama huu, kwa sababu usipomfunza wewe, ima atalisoma hilo katika mtandao, ama wale marafiki ambao hawana knowledge ya kisawasawa ndio watakuwa walimu wao. Kwa nini jamani ninasisitiza sana hapa tusiwe wakali watoto wakianza kukataa maamri yetu? Nitamalizia kwa hadithi ya Rasul kuonyesha kwamba tunahitaji hikma katika umri kama huu ili watoto wakue katika umri mwema. Katika hadithi hii Abu Umama anasema kijana alienda kwa Ar-Rasul Sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Nasikilizeni kwa makini. Mnajua alimuuliza nini Ar-Rasul? Alimwambia, ya Rasulullah, nipatie amri nifanye uzinifu. Hadith sahih. Hakuenda kuuliza jambo lolote. Barobaro huyu jamani, damu inachemka. Zile infatuation ndio zinjaa. Shule ameona mtoto mweupe, ya Rasulullah, nipatie idhini nifanye uzinifu. Bas, kama vile nyinyi wenyewe mmeshatamauka hapa, maswahaba pia walitamauka, wakamkaripia yule kijana. Wazazi wengi huwa tunafanya hivyo, unaniletea aibu, mimi ni imamu wa msikiti, uyapata wapi mambo kama haya? Mimi mwenyewe sijayafanya. Mbona wala gomba, mbona wavuta sigara? Usiniletee aibu mama. Mbona waandikia boyfriend barua? Huyu kijana alimuomba Mtume ruhusa ya kufanya kitendo hicho. Masahaba wakamwambia nyamaza, nyamaza, nyamaza. Wengine hata wangalimpatia laana, lakini wakamwambia nyamaza. Ar-Rasul akamgeukia yule kijana akamwambia, kuja hapa karibu, njoo karibu yangu. Akamwambia keti chini. Alafu Ar-Rasul, sikiliza, Ar-Rasul alimwambia, ikiwa jirani yako amelala mwambie amka, mambo mazito yanaongelewa. Ar-Rasul akamwambia kuja karibu, waleteni karibu hawa vijana, waleteni karibu. Hata ukimuona anafanya jambo ambalo limetoka katika misingi, mleteni karibu. Akamwambia, je, ungalifurahia tendo kama hilo ambalo ungalipenda kulifanya lifanyiwe mama ako? Ha? Yule kijana akajibu, la, ewe Rasul, uwe kombozi langu ama kafara langu, sitokubali abadan tendo kama hilo la zinaa lifanyike kwa mama mzazi. Basi Rasul alimwambia, basi vile vile iwapo usingalipendelea jambo hilo lifanyike kwa mama yako, watu pia hawapendelei wewe ufanye uzinifu na watoto wao. Rasul hakumwachia pale, akamuuliza, je, ungalipenda tendo hilo hilo lifanyike kwa mtoto wako? Huyu kijana, lau uko na mtoto msichana, je, ungalipenda watu wengine wafanye zinaa? Kijana akarejelea vile vile, la, Ar-Rasul, kuwa kombozi langu, nisingalikubali. Ar-Rasul akamuuliza, basi watu vile vile hawapendi watoto wao wafanyiwe tendo la zina. Akamuuliza tena, je, ungalipenda jambo hilo lifanyike kwa dada yako? Vile vile kijana akajibu, la, Ar-Rasul, kuwa kombozi langu, singalikubali dada yangu aziniwe. Basi akamwambia, watu vile vile hawapendi madada zao, twasikia uchungu sisi jambo hili likifanyika. Akamuuliza, je, ungalipenda wewe shangazi yako? Yani hakuacha kwa ujumla, hakuacha ndugu zetu wa kike katika orodha ya mama, dada, shangazi na hata mtoto mzazi wa kike. Basi Ar-Rasul kwa kumalizia akasema, Ar-Rasul akamwambia, je, shangazi yako ungalipenda jambo kama hilo lifanyike kwake? Akamwambia, la, kuwa kafara langu ama kombozi langu nisingalipenda. Mwisho Ar-Rasul akamleta karibu, akaweka mkono wake kwa huyu kijana akamwambia, Allahumma fir dhanbu wa tahur qalbu wa hasna farja.
Akamwombea, akamleta karibu, akamwambia Mwenyezi Mungu akughufirie dhambi zako, atahirishe moyo wako, na pia akulinde yani sehemu zako za siri dhidi ya kufanya uzinifu. Na hadithi yaishia kwa kusema baada ya hapo, baada ya kuombewa na Ar-Rasul, huyu kijana hakuwa na moyo tena wa kufanya uovu wa aina yoyote. Basi kwa kumalizia na kwa kujifunza katika hadithi ya Rasul, jamani, ulezi ni jambo zito, lazima tuombe Allah atufanyie sahala jukumu kama hili. Na Allah pia ametufunza dua nyingi katika Qur'an na hadithi za Rasul kwamba kila mara tuweni mbioni katika kumuomba Allah, tuwaombee wake zetu na watoto wetu. Kwa mfano, in Surat Al-Furqan Allah anasema Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Kwa hiyo kila mara tusiombe tu tununuliwe madera, lakini pia sisi kama wazazi tuwe tunaombeana kwamba wale ahli zetu, wale watoto wetu wawe ni wachaji Mungu, na sisi wenyewe pia, na wewe ni kielelezo chema miongoni mwa watu wema. Na katika malizia pia Surat Ahqaf, pia Allah anatufunza namna ya kuombea watoto wetu wawe vielelezo vyema katika umma wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.